Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameridhia kwa watumishi wote walioondolewa kazini kwa kughushi vyeti warejeshewe michango yao waliokatwa kwenye mishahara na kuwasilishwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Undani wa taarifa hii anao mwandishi wetu Alfred Bulaya.
Watumishi hao ni wale walioondolewa katika utumishi wa umma kupitia uhakiki wa vyeti ulioendeshwa na serikali kwa kushirikiana na Baraza la Mitihani la Taifa NECTA katika kipindi cha kuanzia Oktoba 2016 hadi Aprili mwaka 2017. Kufuatia uhakiki huo, watumishi wasiopungua 14,516 walibainika kuwa na vyeti vya kugushi na waliondolewa katika utumishi wa umma. Akizungumza leo na waandishi wa habari jijini Dodoma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako amesema
Kufuatia uchambuzi uliofanyika na taarifa ya uchambuzi iliyowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameridhia kuwa watumishi wote walioondolewa kazini kwa kugushi vyeti warejeshewe michango yao tu waliokatwa kwenye mishahara na kuwasilishwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Na hapa nitaomba nifafanue vizuri ili tuelewane vizuri. Alichoridhia Mheshimiwa Rais, watumishi wa umma huwa wanakatwa 5% ya mshahara ambao unapelekwa kwenye mifuko ya hifadhi, na mwajiri pia anakatwa 15%. Kwa hiyo kinachorejeshwa ni ile 5% tu ambayo ilikatwa kwenye mshahara wa mtumishi na kuwasilishwa kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii.
Hata hivyo, ametoa wito kwa watumishi hao kuhakikisha wanakamilisha taratibu hizo ili kuwezesha mifuko kuwarejeshea michango yao. Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Jenista Mhagama amewaagiza waajiri wote kuwajibika na kutoa ushirikiano kwa watumishi hao, huku akitaka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kufuatilia kwa makini jambo hilo.
Lakini eneo jingine ninawaagiza waajiri wote kuhakikisha wanazingatia misingi ya utawala bora, ikiwa ni pamoja na kuepuka vitendo vya rushwa wakati wa zoezi hili. Ndugu zangu wanahabari, Mheshimiwa Rais ameshatoa huu mwongozo, ameshatoa maamuzi. Maamuzi haya tayari kwa wale watumishi ambao ni wahusika wa zoezi hili, ile tayari ni haki yao. Akishatoa maelekezo haya Mheshimiwa Rais, wale kwao watumishi hao kwao hiyo ni haki. Kwa hiyo haki yao wanatakiwa kuipata bila bugudha yoyote, bila mianya yoyote ya rushwa.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Alfred Bulaya, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.